Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie uchambuzi wa tamthilia. Kule kuhakiki kazi ya fasihi ni na kuichambua hivi kwamba tunachanganua vipengele vilivyomo na kisha kutoa maoni yetu. Ni kufanya kazi ya uhakiki. Na tunaangalia nini? Maudhui. Tunaangalia, tunajikita katika baadhi ya elementi zilizokuwa katika tamthilia, pakiwemo maudhui. Na tunajua kwamba maudhui ni jumla ya mambo yanayozungumziwa. Na nilifika kusema katika video ya awali, maudhui unaangalia vipengele vipi, vigezo vipi ili kupata maudhui. Pia unaweza kuangalia jalada. Na jalada ni ile cover. Unaangalia kumeandikwa nini, kwa sababu iko kuwili, kuna jalada la mbele na la nyuma. Na hili huweza kutupa taswira kuhusu yale tunayotarajia kupata katika ploti yenyewe. Pia kuna kuangalia ufaafu wa anwani. Kumbuka tuna anwani na tunataka kujua ikiwa mwandishi amefaulu kuthibitisha ama kuonyesha ukweli wa anwani ile. Pia kuna dhamira, na dhamira huwa ni lengo. Lengo ama dhamira au shabaha au dhumuni au kiini huwa ni lengo, ni jambo linalomshurutisha mtunzi wa kazi ya fasihi, na linatokana na usomaji wa kazi za sanaa. Unaweza pata kwamba labda anajaribu kuhamasisha, kutahadharisha, kurekebisha, kukosoa, kufunza na kadhalika. Kwa mfano katika Bembea tunapata kwamba mwandishi alikuwa na dhamira zifuatazo kama kuonyesha masaibu ya pombe katika maisha ya familia, kuonyesha kuwa watoto wa jinsia zote ni sawa na hawafai kubaguliwa, kuna kutenganishwa kwa mila na tamaduni za jamii, kuonyesha kwamba hakuna lililo na mwanzo lisilo na mwisho, kuonyesha changamoto za ndoa ama migogoro katika ndoa, kuna kuonyesha elimu na faida zake, kukashifu ubabe dume na kadhalika. Kipengele kingine ambacho unaangalia ni msuko au ploti, ambapo unaangalia mfuatano wa matukio katika kazi ya ploti ya tamthilia ile. Na je, kuna usababisho na utokeo, cause and effect. Na tunaweza kuona ikiwa ploti ilikuwa ni sahili ama ni changamano. Pia unaweza kuangalia falsafa ambayo ni msimamo wa mwandishi kuhusu jambo fulani analoliandikia. Pia kuna kigezo kingine ambacho ni muwala, ambapo tunaangalia mtiririko wa vitushi na mawazo katika kazi ya fasihi. Pia unaweza kuangalia usuli, background. Hapo unaangalia asili ya mahali inayomzunguka mwandishi ambayo humchochea kuandika kazi ya fasihi. Na hivyo lazima tuweze kujua usuli wa mwandishi. Kwa mfano tunaona Ngugi wa Thiong'o akiandika Nitaoa Nikipenda. Kwa sababu gani? Kulikuwa na wakati wa ukengeushi na aliweza kushuhudia na kuona tofauti zilizoko. Ukiangalia watu kama Chinua Achebe waliandika Things Fall Apart. Na kazi hizi zinatokana na asili alipokuwa. Haya, pia tunaona kwamba kuna mandhari, na tukiangalia mandhari ni mahali ambapo wahusika wanatekeleza kazi ya fasihi. Mandhari huweza kuwa ya kijiografia. Kwa mfano katika pango ukurasa wa 4 tunaona kuna chemwa, yaani kuchezea maji. Ukiangalia mandhari ya kiuchumi unaona kwamba kuna walala heri na walala hoi.
Na hivi tunamuona mtu kama Ngwese kwa sababu alikuwa na pesa angeweza kuhongana. Unaweza kuangalia mandhari ya kihistoria. Je, ni wakati uliopo, uliopita, ujao? Na unaweza kutumia mambo yaliyowahi kutendeka katika historia kama vile ukoloni, baada ya ukoloni. Kwa mfano katika Pango tunaona kwamba kuna mtu anauliza, sijui kama siku hizi kuna mashetani dukuduku. Pia kuna mandhari ya kisiasa na tunaona kwamba kazi ya tuseme tamthilia ya Pango inajikita kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi wa viongozi wa jumuiya ile ya tamthilia ya Pango. Pia kuna mandhari ya kijamii ambapo tunaona kwamba kuna mila za kumtweza mwanamke, hivi kwamba kuna ushirikina, uchawi, sauti za bundi kama ishara ya kitu fulani. Husaidia katika kazi ya tamthilia, kwa mfano kutambulisha wahusika katika onyesho, kudokeza hali ya mchezo, kudokeza utabaka, kuonyesha maudhui, kueleza pahala pa tukio katika ile kazi ya mchezo wa kuigiza, kuendeleza ploti, kuonyesha mgogoro na changamoto zilizoko katika jamii, kujenga tabia za wahusika, kuonyesha athari za mambo fulani. Na huo ndio umuhimu wa usawiri wa mandhari. Na kwamba the setting huwa ni elementi muhimu katika kazi ya tamthilia. Pia kuna wahusika ambao ni viumbe wanaoumbwa ili kusafirisha ujumbe wa mwandishi na hupewa sifa kutokana na wanayosema wengine, wanayotenda, anavyosawiriwa na mwandishi na kadhalika. Na tunaona kwamba katika uchambuzi wa wahusika tunataka kujua ni wahusika wangapi, wanafanya kazi gani, kwa nini, je, walifaa kuwepo pale ama mwandishi aliambulia patupu. Hivyo unaweza kuangalia wahusika, idadi ya wahusika waliopo, uweze kuangalia sifa zao, ujue pia huitwa wasifu, uweze pia kujua majukumu yao. Labda wanatumiwa kujenga wahusika wengine, wanatumiwa kuwakilisha wahusika fulani. Na katika swali la wahusika, unaweza kuulizwa wasifu wa mhusika fulani na umuhimu wake. Kwa mfano umuhimu wa mhusika fulani unaweza kuwa ametumiwa kusawiri watu katika jamii ambao wana hulka fulani. Anaweza kutumiwa kama kielelezo cha labda watu fulani katika jamii. Unaweza kusema pia anaendeleza maudhui fulani, na kuonyesha tabia za mhusika fulani, haswa pale ambapo unapata kwamba mhusika huyu ni mhusika kani ama ni mhusika msaidizi, atakuwa anasaidia kuonyesha tabia za mhusika mwingine. Huweza pia kutumiwa kuonyesha changamoto zinazokumbwa na watu ambao wanapitia mambo fulani katika jamii. Huweza pia kuonyesha athari ya kitu fulani, kuonyesha umuhimu wa mhusika fulani. Na pia jambo muhimu ambalo hutumiwa kwa wote kwamba hutumiwa kuendeleza ploti, hivyo kuchukua vitushi mbele. Angalia funzo tunalolipata. Je, kuna maadili yanayotokana na kazi ile. Kumbuka kwamba haswa baada ya ufufuo, zama za ufufuo ni kwamba palikuwa na kufanya kule kuigiza michezo ili kupata ujumbe, labda mtu aweze kujirekebisha, aweze kupata ujumbe fulani ambao unamuhusu, kwa sababu kulikuwa na hamasisho. Na hili linamaanisha kwamba pana funzo, na funzo lenyewe linaweza kuwa ni Unaweza kuliweka katika muhtasari, kulifupisha kwa kutumia methali ama maneno yako, ni wewe utaamua. Angalia tasnifu ambayo ni maelezo au maneno au mawazo ya mwandishi kuhusu maudhui yale. Tasnifu za kuisoma katika ili kusaidia katika kuchambua ile kazi, utaweza kuielewa barabara. Na jambo la mwisho ni kuangalia mtindo, na mtindo tunasema ni ufundi wa kisanii ambao msanii hutumia kuwasilisha kazi yake. Katika tamthilia mara nyingi tunatumia dialojia, tumeweza kuona monolojia. Pia unaweza kuangalia ule msuko wa vitushi, matumizi ya lugha, majina ya mahali na wahusika, ukaangalia upeo na mpomoko na mwisho wa hadithi. Husaidia kutofautisha kazi ya mhusika mmoja, ya mwandishi mmoja na mwingine. Kwa mfano usome kazi yake Timothy Arege, unapata kwamba anatumia mtindo ambapo kuna methali kwa wingi, matumizi ya methali, kuna monolojia, pia anazungumzia masuala ya dhati. Ni kwamba tunaona tamthilia zake nyingi zikiwa ni tamthilia tatizo ama tamthilia tasnifu. Ukiangalia katika matumizi ya lugha, unapata kwamba tunaangalia mwanzo tamathali za lugha. Katika kuangalia kutathmini, tunaangalia kwamba tuna mbinu za kimtindo pakiwemo okay, imejigawika katika mara mbili mbinu za kimtindo hivi kwamba tuna tamathali, na tamathali ni usemi wa kufananisha dhana moja na nyingine tofauti au zinazofanana hivi. Na baadhi ya tamathali za usemi ni kama tashbihi. Tashbihi ni pale ambapo unalinganisha vitu viwili ukitumia neno kama kama, ja, mithili ya. Tuseme ni mama ni mkali kama simba. Kisha kuna istiara. Okay, samahani. Tashbihi pia ndio inaitwa simile. Kisha tuna istiara ambayo pia huitwa allegory. Unafananisha mambo mawili moja kwa moja bila kutumia maneno iliyofika kudokeza pale kama mithili ya kama. Hivyo unasema tu unalinganisha moja kwa moja. Kwa mfano useme mama ni simba, kuonyesha kwamba ni mkali. Haya, pia kuna tanakali za sauti, pia huitwa onomatopea, ambapo unaangalia mwigo wa sauti za viumbe ama vitu au hata wanadamu kwa uhalisia. Mfano, mbwa hubweka bwe bwe bwe, maji yakidondoka dondondo, si churururu. Haya, labda ni pesa imeanguka ta. Wacha nijaribu kutafuta pesa niangushe. Hiyo sarafu na iangushe ta. Kama ilikuwa ni kuanguka katika mchanga itakuwa tif, majini puf. Mambo kama haya. Pia kuna taashira au metonymy, ambapo jambo fulani unatumia usimamia lingine. Labda kuna sauti ya bundi kumaanisha kuna kifo. Kuna mayowe kuonyesha kwamba labda kuna hatari mtu yumo ndani. Ikiwa utaona mwangaza mweupe unaashiria nini? Pia kuna taniaba ambapo unaangalia sehemu ya kitu husimamia kingine. Kwa mfano chaki nini hutumiwa kwa niaba ya kuonyesha uhalimu. Hii hata itakuwa ni kama taashira, taniaba. Unapata kwamba kitu kimoja labda niseme And our body and our tongue can testify with us. Pale tongue inaweza kuwa ulimi unasimamia binadamu. Labda kuja niseme kwamba nywele, akili ni nywele. Akili pale inatumiwa kwa niaba ya kuonyesha kichwa na kichwa ndio hapa. Alafu kisha kuna jazanda au metaphor ama symbolism, ambapo unapata kwamba kuna ujumbe uliojificha mle ndani. Kwa mfano utapata maswali mengi kama vile kuhusiana na anwani. Kwa mfano mtu aseme kigogo ni jazanda, eleza, alama 20. Lazima uweze kujua jazanda ni nini na ujumbe ule unapata kwamba ukiusoma lugha yenyewe, ukiisoma kwa ukawaida ni ya kawaida, lakini ukichunguza kwa undani unaona kwamba kuna ujumbe uliofumbwa. Ukiangalia kazi kama Mstahiki Meya unapata kwamba ni jazanda inasimamia mambo fulani yanayotendeka katika jamii. Pia tunapata kwamba kuna methali ambayo ni usemi wenye hekima na mara nyingi huweza kutumiwa kufananisha dhana moja na nyingine. Ah, ni saa ngapi? Nimechoka. Haya, pia kuna fani za lugha ambazo hutumiwa kupamba lugha ili iweze kuwa na mvuto. Kwa mfano tuna ritifaa, kuna tashihisi. Tashhishi ni pale ambapo huitwa pia uhuishaji ama uhaishaji. Unavipa vitu ambavyo havina uhai sifa za vitu vilivyo na uhai. Kuna tasfida ambapo ni kutumia maneno yasiyo na ukali ili kuficha ule ukali wa lugha, na unajaribu usiweze kutumia lugha ambayo ni colloquial, yani iko na ukali, na badala ya kusema kwa mfano amezaa, utasema amejifungua. Ana mimba, unasema ni mjamzito. Pia kuna tauria ambayo huitwa prudery. Unatumia mambo maneno ili kuficha ujumbe fulani. Pia kuna nahau ama misemo, ni idioms. Unapata hizi zinatumika ili kupasha ujumbe. Pia kuna chuku pale ambapo unatilia chumvi, una exaggerate, it's an overstatement or a hyperbole. Na hutumiwa ili kuweza kusisitiza, kuleta ule ushairi, yani ile mapigo ya kishairi, na pia huchangia katika tanzia. Pia kuna taniaba pale nimeweza kuisoma. Kuna mdokezo ambapo ni matumizi ya dukuduku. Kuna tauria pia tumesema. Kuna taswira, na taswira ni ile picha unayopata bongoni kutokana na maelezo ya kina yanayo katika kazi ile. Na tunaweza pata kwamba kuna taswira mwonjo, taswira muono, taswira sikivu, taswira mguso, taswira oni na kadhalika, taswira mwendo. Pia unapata kwamba kuna tadmini ambapo muhusika mwandishi hupamba kazi yake kwa kutumia maneno yaliyo kunukuu kazi za watu wengine ama kutoka kwenye Biblia. Pia unapata kuna stihizai ama kejeli, kuna kuhamisha ndimi, utohozi, tanakuzi, kijembe, nidaa na kadhalika. Pia kuna kinaya. Na tunaona kwamba kuna anaweza kutumia sanaa zingine za lugha Ili kuweza kufanikisha kazi yake. Huenda akatumia ubashiri, kisengere nyuma, usemaji kando na kadhalika. Na katika kigezo cha mwisho ni jumuiya, ambapo anaangalia mahali ambapo kazi ile inajikita. Wahusika ni nani? Labda ukisoma kazi fulani unaweza kupata jumuiya linalohusika. Kufikia hapo, natumai umeweza kujifunza mengi. Kwa heri.